Madaktari bingwa 20 kutoka hospitali mbalimbali nchini wanatarajia kuweka kambi ya wiki moja kuanzia tarehe 12 mwezi huu mpaka tarehe 19 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa za magonjwa mbalimbali. Akizungumza na waandishi wa habari leo Juni 5 mwaka 2023, mganga mfawizi wa hospitali ya rufaa Ligula Dr. Robikieki Kisambo amesema katika kambi hiyo kutatolewa na huduma za kibingwa za mama na mtoto, huduma za upasuaji kwa ujumla, upasuaji wa njia za mkojo na magonjwa ya kinywa sambamba na uchunguzi wa magonjwa mbalimbali. Dr. Kisambo amewataka wananchi wa mkoa wa Mtwara na viunga vyake kutumia fursa hiyo kujitokeza kwa wingi kupata huduma hizo ili kuepuka kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hizo katika hospitali kubwa zaidi.
Tunajua kwamba wananchi katika mkoa wetu wamekuwa wakihangaika sana kutafuta hizi huduma za kibingwa maeneo mbalimbali, wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kwenda mpaka Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine kwa ajili ya kupata hizi huduma za kibingwa. Kwa hiyo huduma hizi tumezisogeza karibu kama sehemu ya kuziboresha na kuwapunguzia wananchi mzigo wa kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma za kibingwa. Kwa mazoezi haya yatakuwa ni endelevu, ambapo tutaendelea kufanya kadri ambavyo tunawapata wataalamu, tutakuwa tunafanya kila mara. Lakini pia na wale wataalamu wanapokuja hapa kwenye kituo chetu, wanawajengea uwezo wale wataalamu wetu waliopo ili waweze kutoa zile huduma za kibingwa ziwe endelevu. Kwa hiyo tunawasihi watu wote waweze kufika na kujisajili mapema kuanzia tarehe 12 mwezi wa 6 mpaka tarehe 19 mwezi wa 6. Huduma hizo zitapatikana hapa Ligula.
Katika hatua nyingine, Dr. Kisambo amebainisha magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua sana wananchi wa mkoa wa Mtwara ikiwemo matatizo ya njia za mkojo kwa wazee pamoja na changamoto za mifupa ambazo zinatokana na ajali.
Kwa eneo letu hili tumekuwa tukihangaika sana kupata wataalamu wa yale magonjwa ambayo yanawasumbua sana wananchi kama magonjwa ya njia za mkojo kwa wazee. Hiyo wamekuwa kwa kweli wakihangaika sana kupata hizo huduma. Lakini kuna magonjwa yanayotokana na ajali, matatizo ya mifupa pamoja na changamoto zote ambazo zinatokana na ajali. Kwa hiyo hizo huduma za mifupa pia zimekuwa zikiwafanya wananchi waende sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuzipata. Kwa hiyo nazo zitatolewa. Kwa hiyo wale wote ambao wana matatizo hayo ya mifupa pamoja na magonjwa yote yanahusiana na mifumo ya mifupa, basi yote yatatolewa hapa. Vile vile kuna magonjwa ya macho ambayo nayo kwa kiasi kikubwa sana huwa yanahitaji huduma za upasuaji pamoja na huduma nyingine za kupimwa macho. Hizo nazo tumekuwa tukizitoa, lakini pia wanapokuja madaktari bingwa basi zitaongezewa nguvu na zitaweza kutolewa katika level ya kibingwa zaidi. Pia kuna haya magonjwa ya masikio, pua na koo ambayo nayo pia kwa kiwango kikubwa yanahitaji hizi huduma za kibingwa, pamoja na magonjwa mengine ambayo kwa kiwango kikubwa tunayo hapa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, presha na shinikizo la damu.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliopata taarifa hiyo wameshukuru kwa ujio wa madaktari hao sambamba na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu na huduma za afya kwa wananchi.
Naitwa Abdalla Linjenje. Kwa hiyo tunashukuru kwa Mama Samia kutufanyia msaada huu ili tuendelee kupata huduma sisi wananchi mkoa wa Mtwara. Kwa hilo nashukuru sana, endelee kutukumbuka na kutujali.
Joseph Emmanuel Kachimka. Mimi napokea kwa furaha sana kwa sababu mkoa wetu wa Mtwara magonjwa sugu yamejaa, hususani upande wa wanaume, magonjwa mabusha yani. Kwa hiyo ujaji wao kwa mimi nachukulia kwamba ni faraja kubwa sana, kwa sababu wagonjwa wengi watakuwa wanapungua.
Mimi Ajua Abdalla, nilivyosikia tangazo hilo nimefurahi na ninawakaribisha waje kuja kutuchunguza na kutusaidia matibabu hayo. Tusaidia sisi tuendelee kupata matibabu mazuri na daktari wetu wa ubingwa pamoja na hawa waliokuwepo watasaidiana.